Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Baraza Mseto la Kikristo nchini linaloleta pamoja viongozi wa dini wa madhehebu ya Kikristo wenye karama ya utume, unabii, uchungaji na uinjilisti na ualimu, BACCT mkoa wa Arusha limefanya kikao cha kawaida, huku elimu ya kujikwamua kiuchumi na kuwa mawe yenye uhai kwao na kwa waumini wao ikifundishwa, pamoja na historia ya umoja wa BACCT nchini.
Miaka 22 nyuma nikiwa kanisani na hudumu, naosha choo cha kanisa kama kijana wa kanisani. Chachi yetu ilikuwa kubwa kule nimezaliwa. Nikiwa hapo nikajitoa kuosha choo cha kanisa. Ilikuwa ina vyumba vingi sana hiyo choo, kwa sababu watu ni wengi, tafikiri shule. Mimi nikawa naosha ile choo ya kanisa. Kulikuwa kuna semina inafuata kesho yake, kwa hiyo mimi ikabidi niwe church kwa ajili ya kufanya usafi wakati wote wa ile conference inayofanyika. Nikiwa kwenye prayer usiku pale kanisani, sasa nimemaliza kuosha vyoo na kila kitu. Sasa naomba tu kama kijana kanisani. Wakati nimeomba, watu walikuwa wanafanya kazi, wengine wameenda kupumzika. Nimeegemea tu hivi, sikuwa nimelala. Nimeegemea hapo kwenye kiti hivi na sikuwa na uchovu japo nilishinda kanisani. Nikaona maono ya jengo. Mimi ni pastor kwenye hilo jengo, liko hivi, lina gorofa, limekaa hivi, limekaa hivi. Yaani usiku ule ule nikachukua kalamu, nikaanza kuchora. Tena sikuwa na karatasi, nikachora kwenye Biblia yangu kwa nyuma, ili makaratasi ambayo hayana maandishi, nikachora hilo jengo lilokuwa pale. Nimeomba kwa habari ya hilo jengo, nimelitamani hilo jengo, halikuwahi kutimia mpaka nilipopata mawe yaliyo hai, na hili jengo ndio hili hapa. Kwa hiyo nataka kuzungumzia ni kwamba unaweza kuwa na maono lakini maombi peke yake hayatoshi. Kama ukiwa jiwe lililo hai, kama kiongozi, unahitaji mawe yaliyo hai kanisani. Jengo hili ambalo tumelijenga hapa sisi, hatuna deni hata moja. Hatujapita na makaratasi kuomba mchango wa chochote. Hata marafiki hawajachangia, hajawahi kufanya harambee hata moja. Ni kwa sababu gani? Mimi kuwa jiwe lililo hai, pia nimeomba Mungu anipe mawe yaliyo hai. Sisi hapa kanisani tumejenga peke yetu hili jengo.
Vitu vidogo. BACCT ni chombo ambacho kilianzishwa na watumishi wa Mungu, wasomi na watu ambao ni wabobevu wa maandiko, wasomi wa vyuo vikuu, wakiongozwa na mtumishi wa Mungu Profesa Paul Shemsanga. Amekuwa pia mwalimu wa vyuo vikuu, na moja hivyo vyuo vikuu ni kile cha Japan Bible Institute ambacho pia mimi nilisoma huko. Ni mtu ambaye ni miongoni mwa waanzilishi wa hiki chombo, na walipambania jambo hili. Kwa wale ambao walikuwepo kwenye kikao cha mwaka juzi, alikuja kwenye kikao hicho, mkutano mkuu, akasema, niliangalia miaka 200 ijayo, nikakiangalia kizazi cha kitume na kinabii, watu ambao wana mamlaka, watu ambao wana vipawa watakuja kupata shida kutokana na hawapokelewi na watu wengine. Kwa hivyo wakaamua kulianzisha hili baraza kwa sababu ya kurahisisha au kumsaidia mtumishi wa Mungu popote pale atakapokuwepo duniani au Tanzania, aweze kupata chombo cha kumsaidia katika huduma yake na katika wito wake na katika utumishi wake bila kuingiliwa.
Historia inatambua BACCT kuwa ni baraza kongwe zaidi kwa Wakristo, linaheshimika kutokana na misimamo yake inayolenga kuzisimamia huduma zote tano za kanisa ili kumrudishia sifa na utukufu Mungu kwa kufuata misingi ya mafundisho ya Yesu Kristo. Na tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2025, BACCT imeandaa mkutano mkubwa wa kitaifa katika mkoa wa Dodoma, ambapo wanachama kutoka mikoa yote ya Tanzania watakutana kwa muda wa siku 3 kwa ajili ya kujadili mustakabali wa BACCT kuendana na hali iliyopo hivi sasa.
Shalom watumishi wa Mungu. Mimi naitwa Nabii Daniel Mdachi, mkuu wa BACCT mkoa wa Arusha. Niko hapa kwa ajili ya kusema machache. Moja ya vitu ambavyo nataka niviseme ni kikao cha leo ambacho tumekifanya cha mkoa wa Arusha. BACCT imekuwa na mwitikio mkubwa sana, na leo tumezungumza mambo machache, agenda ya kupokea wanachama wapya, lakini pia na kuimarisha mkoa wa Arusha, na pia tumezungumzia habari ya kwenda Dodoma. Wanachama wote ambao mko Arusha pamoja na wengine ambao mnatamani kujiunga na baraza letu la BACCT mkoa wa Arusha, mimi kama kiongozi wenu pamoja na wilaya zote za Arusha, Naomba kuwakaribisha sana, twende Dodoma kumenoga. BACCT imeandaa mkutano mkubwa sana Dodoma tarehe 25 mwezi wa 6. Tutakuwa na tarehe 25, 26 na tarehe 27 tutakuwa na mkutano mkubwa sana Dodoma wa BACCT, ambao katika mkutano huo kuna vitu vingi ambavyo watu watakwenda kufaidika navyo. Kama mnavyojua kwamba watumishi wa Mungu wengi walikataliwa, mitume, manabii, wachungaji na wainjilisti, lakini pia hata na waimbaji walikosa watu wa kuwasapoti, walikosa nguvu, walikosa watu wa kuwatetea. Lakini baraza hili liko tayari kwa ajili ya kukutetea wewe, lipo tayari kwa ajili ya kukuletea heshima yako, liko tayari kwa ajili ya kukuletea hadhi yako katika eneo lolote unapotumika ndani ya mipaka ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unaitwa mtumishi wa Mungu. Tunakukaribisha sana, na naomba nihamasishe watumishi wa Mungu wote wa Arusha, wilaya zote zijiandae, kila mtu jiandae, usitoe udhuru wa aina yoyote, kwa sababu hii ndiyo kazi pekee ambayo Mungu ametupa ya kujenga ufalme wake na kuongeza nguvu katika kujenga kanisa. Mungu akubariki popote pale ulipo. Ninakusihi kwa neema ya Mungu, chini ya Dr. Richard Balozi Magenge, mwenyekiti wetu wa taifa, pamoja na mashujaa wengine ambao wako chini yake, Mama Shimta Mshana, pamoja na mwenyekiti wetu wa maandalizi ya mkutano wa taifa, mama yetu Dr. Helen Sogia. Tuko tunakuja Arusha, tunakuja, tuko wengi sana. Leo tumekuwa zaidi ya 50. Tuko tayari kwenda, na naamini utakuwa umeona kwenye mtandao, utaona, na karibu sana. Mungu akubariki. Asanteni sana wanachama wote wa Arusha. Niko tayari kuwahudumia, niko tayari kuwaongoza, kuhakikisha kwamba tunaenda kwa wingi. Tujiandae kwa nauli na ada yetu na nauli zetu ziwe tayari. Tutakuwa na kikao cha mwezi wa 6 ambacho kitakuwa ni kikao cha mwisho ili tuelekee Dodoma. Mungu akubariki popote pale ulipo.
Mimi ninaitwa Apostle Dr. Vincent Mkala, ni founder au mwanzilishi wa huduma ya Victory Faith na duniani, Tanzania na duniani kwa ujumla wake. Na mimi kwa ujumla ni mlezi wa huduma ya baraza letu la BACCT hapa Tanzania, na ni baraza ambalo lina mambo mengi kwa ajili ya kuwasaidia watumishi, mbali tu na kuwatetea, lakini ni baraza ambalo linaweka watumishi wa Mungu kwa karibu. Na tunaposema watumishi wa Mungu, haswa la dili na zile huduma zote tano. Huduma tano kwa maana ya naita fivefold ministry, ambayo ni mtume, nabii, mwinjilisti na mchungaji pamoja na mwalimu. Na hii ni huduma ambazo zinawafikia watumishi ambao wamesahaulika ama walisukumwa. Kwa miaka mingi sana watumishi wa Mungu walikuwa wanatambulika katika vyeo vya kichungaji ama askofu. Lakini kuna hawa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaita leo, kuna manabii, kuna mitume katika hizo huduma tano. Kwa hiyo sasa kwa miaka mingi wamekosa walezi. Na ndio maana pia hizi huduma utakuta mara nyingi zinashutumiwa, kwa sababu Mungu anapomuita mtu huwa lazima alelewe, lazima apate malezi. Sasa kwa sababu walikosa malezi, ndio maana leo tuna hichi chombo ambacho chombo chetu hichi tunaye mwalimu, tunayo mtumishi wa Mungu ambaye ni mwenyekiti taifa, anaitwa Balozi Richard Magenge, ambaye yeye ndio kiongozi anayesimamia eneo lote la kitaifa kwenye baraza letu. Lakini sisi ni wasaidizi, ambapo mimi ni mlezi, lakini pia mimi ni mlezi kwa mkoa huu. Na mkoa huu sasa wa Arusha tumeamua kuuamsha tena. Na hatupo tu kwa ajili ya kukutana, kutumika peke yake, kuimba, kuabudu, hapana. Tupo pia kwa ajili ya kufundishana masuala mengi ya kimaisha. Kwa sababu kuna mambo mengi. Unajua, unapoitwa na Mungu haitoshi kama hakutakuwa na eneo la kifedha, eneo la kiuchumi, kwa sababu hamtaendesha mambo yote. Kwa mfano kama leo tumekutana kikao chetu kikubwa cha mkoa. Kikao pia hatujaomba peke yake, pia kimetuhitaji fedha. Kwa hiyo tunachofanya ni kufundishana mambo mengi ikiwemo pia fedha, kwa sababu tunamtumikia Mungu. Ni kama wakati wa Ibrahim. Ibrahim alikuwa nabii, Ibrahim alikuwa mtumishi wa Mungu, baba yetu wa imani. Lakini utaona Ibrahim, Biblia inasema kwenye Mwanzo 13, Mungu alimtoa katika ufukara na umaskini, lakini baadaye tunamwona Ibrahim, Biblia inasema Mungu akambariki katika kila kitu. Leo anaitwa baba wa mataifa, sio tu kwa kuzaa watoto wa imani, lakini pia alikuwa ameshikilia uchumi. Na tunahitaji leo kutumia baraza hili kurudisha huduma zile, kurudisha maadili, lakini pia kurudisha uchumi kwa watumishi wa Mungu. Na ndio maana sisi kama walezi tupo kwa kazi hiyo.
Elekea safari ya Dodoma, msisitizo wako ni upi kwa wanachama?
Ndio. Yes, kwa wanachama Dodoma ndio mahali ambapo tunaweka mambo yetu. Kwanza ni kikao chetu cha kwanza kabisa ambacho tunakiita kama limbuko, ambacho kama mzaliwa wa kwanza wa vikao vyote ambavyo vinakuja, kwa sababu ukiangalia ile baraza linaanza sisi, lakini pia sio kwa ajili yetu peke yetu, ni kwa ajili ya vizazi na vizazi vijavyo. Tutafika mahali tutazeeka, lakini kuna watoto wataamka, wataendeleza. Sasa Dodoma ni mahali tunaenda kuweka alama kubwa sana, kwa sababu ni kikao chetu cha kwanza. Watu wengi tangu wamekuwepo hawana vitu walivyoviweka vya msingi kama hii, na sisi tunaenda kufanya. Sasa kule Dodoma ndio kuna mahali tunaenda kukaa, na ndio maana tunawasisitiza watu kujaza fomu, kulipa ada zao, kwa sababu kile kikao sasa sio kama hichi tulichokifanya leo. Hichi cha leo tumekaribisha marafiki ili pia kuuza sera zetu, kuuza BACT ni nini kwao. Alafu wakitoka hapa sasa wanaenda kuelewa kuamua. Dodoma sasa hatuendi kuwakaribisha ili wasikie sera zetu. Kule ni mahali pa wanachama. Tunaenda kuzungumza chombo chetu, tutakijengaje? Ni mahali ambapo sasa na hakijakaa kama semina, ni kikao ambapo tunaenda kukutana, watu wanaleta mawazo yao, tunaanza kuongea, tunaanza kufanya ili kujenga chombo chetu kikae vizuri. Kwa hiyo mtu yote anayetaka kupata matukio mazuri ni Dodoma. Maswali yatajibiwa kuliko tulivyojibu hapa, kwa sababu kule ndio kila kitu na watajibiwa kwa upana, kwa sababu tuna siku kama tatu nafikiri ambao tutakuwepo pale kwa kila kitu. Watu watakula, watakunywa, usafiri na kila kitu, mambo yote yatakaa vizuri. Na kwa watu wote wa Arusha tutahakikisha mmoja mmoja anakwenda, mwenye uwezo na asiye na uwezo tutamfikisha. Maana tunataka tuwe wote na waweze kufika. Hakuna uzuri, kwa sababu swala la afya tumeshamwomba Mungu, tuna afya njema. Kama ni mambo yote yanayotokea dharura tumeshayazuia, Mungu atatusaidia ili tuweze kwenda. Kwa hiyo mimi ningewataka wanachama wetu wote wasiwe tuna ile hali ya kuahidi ahidi nitaenda alafu waende. Siku ya tukio kuanzia leo watu watengeneze ile zili ama ile shauku ya kutaka kwenda. Na ukisha kuwa na nia, kwenye kitabu cha Mwanzo 11 Biblia inasema Mungu akasema watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na sasa wamekusudia kujenga, hawataweza kuzuiliwa. Ukikusudia kwenda Dodoma hauwezi kuzuiliwa. Tatizo letu ni kwamba tunakuwa na zile double minded, hatuna uhakika. Mtu anaulizwa leo utaenda Dodoma, anasema sina uhakika kama nitakuwa salama wakati huo. Sasa hayo ndio hatuyataki, kwa sababu wote tunatakiwa tuna lugha moja ya kwenda. Wale waasi wa kitabu cha Mwanzo 11 waliongozwa na Nimrod waliamua tujenge na wakaenda kujenga. Sisi ambao sio waasi, kwa nini tusiende? Tutaenda Dodoma. Kwa hiyo nawataka wanachama wetu wa kike kwa wa kiume, safari sasa lugha moja ni Dodoma.
Wangapi ambao hawataenda Dodoma? Unaweza ukashusha chini. Ambaye haendi. Ambaye haendi. Ambaye haendi. Sema na nafsi yako, unaweza ukashusha chini ukasema mimi Bwana, kutokana na dharura nilizonazo mimi nadhani sitaenda. Wangapi? Unaona, kwa hata ukiangalia hamasa iliyopo hapa unaona ni kubwa. Ni kubwa kweli. Kwa hiyo unapoangalia hapa kwa picha ujumla ni kwamba timu nzima hii na hata ile ambayo inaendelea kuhamasishwa, wote tutakutana Dodoma. Haleluya. Mwenyekiti anasema kwamba kuna kauli mbiu yetu, tunasema kwamba mkutano mkuu BACT, alafu tunajibu nini? Dodoma kumenoga. Si ndio? Haleluya. Kwa hayo ni mambo ambayo yameandaliwa, lakini kuhakikisha kwamba tunaweza tukaiamsha BACT kwa upya. Kama alivyokuwa unasema apostle hapo na nabii kwamba unaona mkiwa katika umoja inakuwa ni nguvu kubwa, na nguvu ya BACT ni wanachama wake. Kwa hiyo tunaangalia picha ya Dodoma kama vile ni jicho la taifa litaangalia kule. Kwa hiyo pale ambapo watu wataona wanachama Tanzania nzima, wataona pia na media zitaonyesha ule wingi wa wanachama ni nguvu, ni nguvu ya ile baraza. Kwa hiyo ile nguvu yake ndio itafanya yale yote ambayo baraza litasaidia wanachama itaonekana na nguvu ile ambayo sisi wenyewe tunajitoa. Kwa hiyo lazima sisi kabla ya kuhamasisha wengine tuhamasike wenyewe.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu Ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.